Kitaa kinasemaje?
Inakuwaje mzee kazi?
Kama kawa vipi sasa?
Fresh mwanangu, unaitwa nani wewe?
Naitwa Isa Makuto.
Sasa wewe ni bodaboda hapo mwanangu.
Ndio.
Mwanangu, najua utakuwa umeshasikia sikia kuhusiana na hawa panya road. Kuna vijana wanao wadogo siku hizi wanafanya matukio ya uhalifu wanajiita panya road. Ushakuwasikia?
Nasikia sikia sana taarifa zao zinavuma vuma sana. Kimsingi labda nianzie hapo. Ni wavivu wa kufanya kazi. Unajua vijana sasa hivi wanaamini kwenye kuvuta sana bangi, kwenye kunywa sana hizi pombe kali maarufu kama kuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakishatumia vitu kama hivyo, unaona mchana muda ambao ni wa kazi sasa, labda kuanzia asubuhi, mchana, jioni, wanaweza kuwa wamelala maskani, unajua? Ishafikia usiku ile ndo naanza sasa matukio ya uhalifu. Ni kweli yamekuwa mengi nasikia. Alafu ukiangalia na watoto wadogo tu. Lakini pia wazazi pia tunahusika kwa sababu mimi kama mzazi napojua mtoto wangu anakuwa na tabia fulani, lazima nianze kumjenga akiwa bado mdogo ili asiendeleze ule mwendelezo ambao anautaka kuwa nao yeye. Na ndio maana sasa hivi wazazi wanashauriwa kuwa karibu na watoto, aidha wawafundishe maadili mema ikiwemo kwenda nao msikitini ama makanisani. Hapo mtoto kidogo anakuwa kwa hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi watoto wadogo nakuta ana kisu anapanga kumchoma mtu kisu, anaona sio issue tena. Kumzuru mtu, kumkaba nini, anaona sio issue tena. Kwa hiyo hivyo mzee wangu.
Kuna ile dhana kwamba inasemekana pia kuna baadhi ya madereva bodaboda nao wamejiingiza katika haya makundi pia nao wanafanya hizi mission. Ni kweli mzee?
Bana, hiyo sio kweli. Na wanaoharibu jina la bodaboda ni wale wale vijana ninaowazungumzia. Kwa sababu mtu anakuwa na pikipiki. Ashakuwa na pikipiki tayari anajiita ni bodaboda. Hafanyi hiyo kazi, kazi yake yeye ni kukaba usiku, lakini kwa sababu anakaba kutumia pikipiki, basi tayari inaonekana ni bodaboda, kafanyaje? Kafanya uhalifu. Lakini kumbe sio bodaboda, lakini kwa sababu katumia pikipiki basi inajumuisha waendesha pikipiki wote. Lakini kwa mfano mimi au sisi kwa hapa kijiwe chetu maarufu kama njia panda ya shule, ni watu wazima wenye familia zetu ambao tunaelewa tunafanya nini. Kwa hiyo tukiona hata mtu mwingine tofauti na sisi ambao tunapaki hapa njia panda ya shule, lazima kidogo tuwe na maswali kwanza, unatoka wapi? Umekujaje hapa kijiweni? Maana kwanza sura ngine. Hivyo utaratibu wa kazi hapa kwetu upo.
Mwanangu, ushauri wako ni nini sasa kwa wazazi? Umezungumzia zaidi pia wazazi inawezekana wanachangia kwa kiasi kikubwa watoto kujiingiza kwenye haya matukio ya kihalifu. Unawashauri nini wazazi kama mzazi pia?
Mimi kama mzazi na hasa kwa wazazi wenzangu, tujaribu kukaa na watoto wetu. Ujue mtoto mlewavyo ndivyo akuavyo. Tuwe karibu na watoto, mjue kwanza, msome tabia yake ikoje. Ukishajua tabia yake ikoje, utaweza kumcontrol vizuri. Lakini ukimwacha aingie kwenye makundi, maana sasa hivi watoto wadogo wanaanza kwenye kuvuta sigara. Wakishaanza kwenye kuvuta sigara kuja kwenye kuvuta bangi, tayari hapo na pombe ipo ndani yake. Kishakuwa na pombe ipo ndani yake tayari mtoto ndivyo hivyo, utakuta manywele kaachia ovyo, kiduku kwa sana. Kwa hiyo hivyo yani mtoto ndivyo anavyozidi kukua hivyo hivyo. Ukimwacha afanye anachotaka yeye, basi ujue tu ataharibikiwa mtoto wako.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Fresh. Ni maoni ya mchizi ambaye umemsikia hapo kuongea vizuri kabisa kuhusiana na kitu gani ambacho kinasababisha sasa hawa watoto kujiingiza katika hizo misha ambazo hazifai katika jamii. Niko na mwamba mwingine hapa bana, kwaje mzee wa kazi?
Safi, mambo vipi?
Kama kama mzee, unaitwa nani?
Naitwa Michael Yoram.
Bwana Michael ni kibodaboda katika hichi kijiwe. Mzee wangu, utakuwa umesikia matukio ya vijana wao wadogo kuna maarufu kama panya road ya ushakuwasikia kwanza?
Nawasikia wanatisha. Wanatisha.
Moja kati ya tukio ambalo umelisikia wewe ni lipi mzee wangu?
Nimesikia tukio moja Dar es Salaam huko. Ya, nasikia wamevamia sana watu huko, wanapiga visu, yani mpaka watu tunashindwa kuelewa hawa watoto yani ni kitu gani kilichowavuruga kiasi hicho. Shida ni nini?
Wewe kama mwanajamii, mwanazengo pia, unadhani kitu gani ambacho kinasababisha sasa hawa vijana kuwa wengi sana kwenye jamii siku hizi, alafu ni vijana wadogo sasa hivi yani wamekithiri katika jamii? Unadhani nini sasa kinasababisha mzee wangu?
Kinachosababisha nafikiri ni uelewa. Asilimia kubwa vijana wengi sasa hivi wanataka kuwa na mafanikio bila kufanya kazi. Yaani wanataka maisha ya muda mfupi awe na mafanikio kama ya mtu fulani, wakati hajui mwenzake kajipangaje mpaka anafikia hatua hiyo. Yeye anataka tu afanye kitu leo au afanye kazi leo apate mafanikio. Sasa hivi kinachotokea anakuja kutaka kupita njia ya shortcut bila mipango. Kwa sababu kwa mtu yote aliyefanikiwa alikuwa na mipango ya muda mrefu. Ila wao sasa vijana sasa hivi wanataka kuwa na mafanikio kwa muda mfupi. Alafu kingine kama mwenzangu alivyosema, Wazazi. Unajua wazazi sisi ndo tunachangia sana watoto wetu kuharibikiwa. Hivi mtoto wako unaona kabisa anaondoka, anarudi ana kitu fulani, humuulizi umekipata wapi na umefanya kazi wapi mpaka umekipata hiki kitu. Lakini mzazi anafurahia tu anacholetewa. Haya, anaingia kwenye magrupu yasiyoeleweka. Mzazi hamuulizi, hivi grupu lako unaoingia ni wanafanya nini? Umeona eh? Kwa unakuta asilimia kubwa wazazi wanachangia. Sababu lazima mtoto ujue leo katoka nyumbani kaenda wapi na anafanya nini. Anarudi ana kitu fulani, unajiuliza, umuulizi umekitoa wapi na unafanya kazi gani? Kinachotokea kwamba unafurahia kile kitu alichokuletea. Kwa hiyo matokeo yake ndo kama hivyo. Na kikubwa ninachofikiri mimi ni kwamba vijana wa sasa hivi hawataki kufanya kazi, wanataka maisha ya shortcut. Ni hicho tu.
Umeongea vizuri sana hapo. Sasa tuzungumze hapo sasa. Umezungumzia pia baadhi ya wazazi kuchangia yani kwa vijana hawa kukithiri katika jamii. Wewe ukipata ushauri wa kuwashauri wazazi, na mimi pia wewe ni mzazi mzee wangu.
Mimi kama mzazi, kwa mfano labda ningekuwa karibu na wazazi wenzangu, mimi nafikiri watoto wengi tunawaacha wakitangia wakiwa wadogo. Yaani hizi tabia zinaanza akiwa mdogo. Kwa anapokuwa na tabia zile za makundi ndio yanayomfundisha sasa maisha yakoje. Sasa yale maisha wanaofundishana mtaani sio mazuri. Ila mzazi kwa mfano ukimfundisha mtoto wako, nafikiri atapata elimu ya maisha mazuri. Lakini sasa unakuta wao wazazi wanawaacha watoto wanaenda kuelimishwa na vijana wenzao. Sawa. Kwa hiyo vijana wenzao hawezi kuelimisha maisha mazuri, lazima wakupeleke kwenye njia ambayo sio sahihi. Ndio unakuta vijana wengi wanaharibikiwa kwa njia hiyo. Wazazi sisi ndo hatuna msimamo na watoto wetu, hatuwaangalii watoto wetu, yani hatutaki kuwafuatilia wanaishije na wanatakiwa wapite njia gani. Ni hicho tu.
Wewe kama bodaboda umeendesha pikipiki ambao naamini kazi yako inakuingizia kipato na unafanya maendeleo makubwa sana kupitia hii kazi, unaiheshimu kazi yako, lakini kuna ule uvumi kwamba wapo baadhi ya madereva bodaboda wanatumia usafiri huu kama kivuli pia na wao kujiingiza katika hayo makundi ya kihalifu. Ni kweli?
Hiyo unajua sasa hivi asilimia kubwa ya Watanzania wanatumia usafiri wa bodaboda. Yaani kuna mtu anaendesha pikipiki, anaenda ofisini, anarudi. Kuna mtu anatoka hapa, ana safari zake, ana duka lake, ana nini, anatumia usafiri wa pikipiki. Kwa hiyo hata wao wako kwa njia hiyo, wana pikipiki zao. Yaani yeye huenda labda sasa hivi si mchana huo, yeye kalala tu kaipaki pikipiki yake. Usiku ndo anaingia kazini. Kwa hiyo neno la bodaboda, unajua bodaboda ni kazi. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya bodaboda na kazi ya bodaboda. Kwa kila mtu sasa hivi anayeendesha pikipiki ni bodaboda. Awe anaenda ofisini, awe mwanajeshi, awe mwalimu, awe ni bodaboda. Kwa hiyo hata wale wanatumia pikipiki, lakini sio bodaboda ndo wanaokaba. Yaani neno bodaboda na pikipiki watu wanashindwa kutofautisha. Bodaboda ni kazi na mwendesha pikipiki ni mwendesha pikipiki. Kwa hiyo yule anatumia pikipiki, anaenda kufanya tukio. Kwa hiyo tayari mtu akiona aliyefanya tukio ni alikuwa na pikipiki, tayari ni bodaboda. Umeona eh? Kwa hiyo inaonekana bodaboda ndo wanaochangia kukaba, lakini sio kwamba ni bodaboda, yani ni watu wanaotumia pikipiki kufanya matukio.
Bana, shukrani sana Mr. Michael. Bana, kazungumza vizuri sana hapo na mimi tumemuelewa. Yes, amezungumzia pointi ambayo mimi nimetoka nayo ni kwamba kuna wale wazazi ambao wanaona kabisa watoto wao hawana mishe zozote, lakini wanarudi na kitu fulani na hata waulize wamekitoa wapi. Ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inachangia pia kuongezeka kwa hawa vijana. Zungumza na mchizi mwingine hapa. Bwana, kama unanikimbia mzee wangu.
Hamna, siku kwema kabisa.
Kwema? Niambie ndugu yangu, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Baraka, Baraka Shazile. Ndio.
Wewe ni mwananchi ni?
Mimi ni mwananchi, mwananchi.
Unajua kwa nini nimejuaje wewe kama ni mwananchi? Sasa kama ndani wewe wananchi wanaonekanaje?
Muonekano na wanaonekana tu wana furaha muda wote. Muda wote wana furaha.
Wewe upande wa pili hawana furaha.
Hawana furaha sasa hivi yani, hawana furaha kwa sababu Mayele anatetema tu siku zote.
Ndugu yangu tuambie wewe, unaitwa, umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Baraka, Baraka.
Baraka. Ushakusikia haya matukio ya hawa vijana wadogo maarufu kama panya road?
Panya Road nimesikia sana sana Dar es Salaam, nimesikia kwenye taarifa ya habari. Ndio.
Haya matukio ambayo unayafanya wewe unayazungumziaje kama wewe mwananchi, kama kijana, lakini pia kama kijana ambaye anajihusisha pia na usafiri wa bodaboda ambao inasemekana pia vijana wengi wanatumia usafiri huu kufanya haya matukio ya kihalifu. Wewe unaizungumzaje hili swala?
So jambo zuri kwa vijana kama sisi wadogo ambao wanaweza kujishughulisha na hizo kazi za aina hiyo, kwa sababu sio kazi rasmi na si halali.
Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa kama vijana inabidi tufanye kazi ili tuweze kujiingizia kipato halali, lakini wao wanafanya shughuli ambazo zinawarudisha watu wengine nyuma. Unapomwibia mtu au unapomdhuru mtu unamsababishia matatizo mbalimbali.
Nadhani hili swala linasababisha na nini? Kwa nini vijana hao sasa hivi wamekuwa wengi sana kwenye jamii?
Nadhani ni kutokuwa na elimu, lakini pia kingine ni kwa sababu ya ajira, hamna ajira. Unajikuta watoto wengi wanajiingiza kwenye hizo shughuli. Kwenye upande wa elimu, watoto wengi wanaacha shule wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo unapoacha shule ukiwa mdogo na ukizingatia maisha ya nyumbani, unaweza ukajiingiza kwenye makundi mabaya. At the end of the day unajikuta unaharibikiwa na kuingia kwenye vikundi kama hivyo.
Swala la wazazi, unadhani wazazi wanaweza kuwa wanachangia kwa kiasi gani watoto wadogo kujiingiza kwenye makundi kama haya?
Wazazi wanachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watoto wanapoacha shule alafu mzazi na wewe upo, au labda mtoto ameacha shule akiwa form 2, unaanza kumkabidhi pikipiki aanze kujitafutia kipato. Kwa hiyo unajikuta anaingizwa na tamaa moja kwa moja. Anapopata tamaa ya kupata kipato kwa muda mfupi, ndo anajikuta kuingia katika hivyo vikundi ambavyo vinampelekea yeye kuanza kuvuta bangi na madawa ya kulevya. Mwisho wa siku anajikuta anapata ule tunasema anapata msuguano katika maisha, kwa maana ataanza kufikiria kupanga, atashindwa kulipa kodi, na mwisho wa siku atajiingiza kwenye matatizo ya wizi kama hayo, kama kuiba au kujiunga na vikundi vibaya kama hivi.
Unawashauri nini vijana wenzio wadogo au vijana wa rika lako, lakini wazazi pia, kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa hayaleti picha nzuri katika jamii, vijana wadogo kuingia katika matukio ya uhalifu, ukabaji, sio picha nzuri kabisa. Ushauri wako ni ipi ukianzia kwenye hao vijana wenyewe, vijana wa rika lako na wazazi kwa ujumla?
Ushauri wangu kwanza, vijana wasome, yani wasikimbilie tu maisha kabla muda wa maisha hujafika. Asilimia kubwa watoto wanatakiwa wasome mpaka miaka 25 ndo anakuwa ngazi ya elimu inakuwa imefika mwisho, na pale anaweza akajitegemea. Lakini ukiwa na miaka 16, 15 alafu ukaacha shule, tutategemea kupata watoto wa aina hiyo wa mitaani wengi, lakini pia na watoto vibaka wengi. Kwa hiyo ushauri wangu, wazazi pia wapambane na hili tatizo, na pia kama anaona mtoto wake ana hayo matatizo, ni bora atoe taarifa hata polisi, ili polisi waweze kumsaidia kumlea huyo mtoto.
Bana, shukrani sana, umeongea vizuri sana. Bana Fresh, jamaa amezungumza vizuri sana, kama utakuwa umemsikiliza kwa umakini. Ametoa pia ushauri ambao unaweza kuuchukua wewe kama mzazi, wewe kama kijana pia, ili pia uweze kuondekana na hizi mishe ambazo hazileti picha nzuri katika jamii, au sio?
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Haya, niko na dada hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Mima.
Mima.
Eh.
Mpaka unanichamba sasa.
Sikuchambi na mujibu maswali.
Mima, wewe ni mkazi wa Mkungwe hapa.
Eh, mtu kazi wa Mkungwe baba.
Mima, kuna haya matukio sasa hivi yanatokea kwenye jamii. Ushakusikia vijana hao wanajiita panya road?
Eh, nishawahi kuwasikia.
Moja kati ya tukio ambalo umelisikia hivi karibuni ni lipi? Kuhusiana na panya road.
Sijasikia tukio lolote ile, nawasikia wenyewe tu. Panya rodi, panya rodi. Panya.
Panya road ni vijana wadogo kabisa ambao wanajihusisha na matukio ya kihalifu, si ndio?
Eh.
Nadhani kwa nini wamekuwa wengi sasa hivi mtaani hadi wanaogopesha pia wananchi kama nyie kutembea usiku na
Tegemea na malezi. Eh, inategemea na mazingira mtoto anayokulia. Kama ukuta ndio wale wanasema watoto wa mitaani, japo mitaa ina watoto. Kama ndio hivyo mazingira magumu nyumbani, hali ngumu. Mtoto anatoka kujitafutia.
siku hizi elimu si bure kabisa, mtoto abidi aende shule.
Elimu bure sawa, lakini jua kuna uniform, kuna kununua uniform, kuna madaftari, kuna nini, gharama.
Unadhani kinachochangia hasa ni nini? Ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha.
Sio malezi bora kwa wazazi.
Ugumu wa maisha. Naweza nikasema malezi bora, lakini maisha yakanipiga kisawasawa. Nikatoka, watoto nikawacha, nikawatelekeza hapo.
Unadhani swala la vijana wadogo panya road kufanya matukio ni sahihi?
Sio sahihi.
Una ushauri gani sasa kwa serikali sasa hii tuweze kupunguza ugumu wa maisha au kwa jamii kwa ujumla?
Kwa jamii kiujumla, kukubaliana na hali na mazingira yako, kukaa na watoto vizuri, kuwapa maadili mazuri. Yaani mambo muhimu tu yakizingatiwa, panya rodi watu kuwepo.
Kuna panya road wa kike kweli?
Swali gumu, ila inawezekana akawepo, ila japo sijui. Sijui kama linakuwepo.
Unaitwa Mima.
Mima.
Bana Mima anaongea sana. Sasa Mima hapo unawasha jiko, tutakula saa ngapi?
Hapa tunakula muda sio mrefu. Kwenye saa 7 7 hivi chakula kinakuwa tayari.
Hapa huu mgahawa unaitwa
Dada's Food.
Dadas.
Dada's Delicious Food.
Bana, huyo ni Mima. Haya bana, fresh. Amezungumza pia kwa upande wake. Watu wengine na mama hapa. Naamini mama atakuwa na mtoto na atakuwa pia na mawazo ya kuchangia. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, mzima?
Mzima, habari ya kwako?
Nzuri, habari ya kwenu?
Safi. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Salma.
Mama Salma. Salma yuko wapi?
Salma yuko shule
Shule. Anasoma level gani?
na yuko kidato cha tatu.
Huyo nitamsubiri mimi.
Na msubiri.
Mama Salma, tuambie, siku hizi kumekuwa na matukio ya vijana wadogo kabisa kujiingiza katika matukio ya kihalifu, wanajiita panya road. Umeshakusikia?
Nasikia sikia ila sijawahi kukumbana nao.
Kupambana nao. Tuombee mimi ukumbane nao, kwa sababu wale vijana hawana adabu kabisa.
Nasikia yani ukikumbana nao ni hatari. Cha jinsi ulivyo.
Unadhani wewe kama mzazi, hii ni hali inasababishwa na nini? Kwa nini vijana hao wamekuwa wengi sasa hivi katika jamii?
Hii ni maadili. Maadili sisi wazazi tunavyowalea watoto. Mtoto unakuta kaleta kitu nyumbani, huulizi kakitoa wapi. Mtakiwa tuwe wakali. Mtoto akileta kitu muulize, umetoa wapi mwanangu? Na kama hatoi maelezo vizuri, mchape, nenda naye. Twende ukanionyesha aliyekupa hichi kitu. Kwa hiyo na sisi wazazi tunachangia malezi, malezi.
Umezungumza vizuri sana hadi kidogo kidogo nikawa napata goosebumps. Wazazi wengi kweli hawaulizi watoto wao.
Mtoto, kwa sababu mtoto unakuta kaleta kitu cha gharama, ana simu kubwa ya milioni, umuulizi kaitoa wapi? Unamwambia lete mwanangu na mimi niitumie. Na mimi sina simu kama hii. Kwa hiyo ni wazazi wenyewe tunachangia.
We kama mzazi, kama mlezi, naamini wazazi wengi sasa hivi wanakutizama na huenda pia wanawalea watoto katika njia hiyo ambayo umeisema, kutowauliza chochote kuhusiana na vile vitu ambavyo wanakuwa wanavimiliki au wanavileta nyumbani. Unawashauri nini wazazi wote wanaokutazama sasa hivi kupitia Dodoma TV?
Ninawashauri, mtoto anapokuja na kitu hukielewi, mfuatilie, hichi ni cha nani na nani kakupa. Na kakupa kwa sababu zipi? Hata kama ni mtoto wa kike, kakupa kwa sababu zipi? Inatakiwa ufuatilie mwanao, sio kaleta unapokea unaweka ndani. Kama kakuletea sendo baba, basi unavaa unatoka nayo kesho mjini. Uliza umeitoa wapi?
Mtoto mdogo umetoa wapi kitu cha gharama?
Mtoto mdogo umetoa, hata kama ni kijana umetoa wapi? Una kazi, umetoa wapi? Na mimi sijakupa pesa ya kwenda kukununulia. Ni hivyo yani.
Na mama, nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri.
Haya, amina.
Naam, bana ni Mama Salma huyu amezungumza vizuri kabisa. Wazazi wengi naamini ushauri wa Mama Salma mnaweza kuuchukua pia mkaufanyia kazi. Tujenge tabia ya kuwauliza watoto wetu vitu ambavyo wanatuletea nyumbani. Sio umeletewa kitu mzazi basi unakifurahia tu, hujui mtoto wako amekitoa katika mazingira yapi. Huu ni ushauri mzuri kabisa ambao unaweza kuuchukua. Hichi ni Kitaa Kinasemaje?
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Yes bana, ni Kitaa Kinasemaje, na leo tulikuwa live kabisa kutokea eneo hili hapa la Nkuhungu, na tumezungumza pia na raia ambao wanapatikana maeneo haya hapa pia. Tumekuja kutembelea ndugu zetu kabisa ambao wanapatikana maeneo haya hapa pia. Zaidi pia tulianza katika kijiwe cha zaidi pia tulianzia pale kwenye kijiwe cha bodaboda cha ndugu zetu wa njia panda ya shule, wakatoa maoni yao, lakini pia tukawatembelea mama zetu hapa na pia wamewasikia maoni yao. Hichi ni Kitaa Kinasemaje. Leo tulikuwa tunazungumza mada moja tu. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wadogo kujiingiza katika matukio ya kihalifu, wanajiita panya road hapa Dodoma, wanajiita panya kaloa. Hawa vijana ni kwa nini hasa wamekuwa wengi sana kwenye jamii? Umezisikia sababu ambazo wana zengo ama wananchi pia wamezielezea hapo, ambazo zinachangia kwa namna moja ama nyingine kukithiri kwa vijana hao na kukithiri kwa matukio kama haya pia. Kwa hiyo pia una nafasi ya kuweza kuchangia nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia peji zetu mbalimbali na kupitia pia namba ambayo inapita hapo kwenye runinga yako, pia uweze kuchangia nasi chochote kuhusiana na hili ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi. Kabla sijamaliza, mitoe pia ushauri na inawezekana pia kwa jamii, kwa wazazi na serikali kwa ujumla. Bana, hawa vijana ambao wanajiita panya road, sijui panya karoa, ni vijana wetu kabisa kwenye familia zetu na tunawalea wenyewe. Siamini kama mtaa una kijana, amnaga mtoto wa mtaani. Kila kijana, kila mtoto ni kutoka familia husika, naamini ana chimbuko lake. Kwa hiyo sisi tuanzie kuwalea watoto huku kwenye misingi ya nyumbani kabisa. Mtoto ukimlea vizuri katika njia ambazo inapaswa, basi mtoto atakuwa ameenda katika maadili mema kabisa. Kama ni kanisani, mtoto aende kanisani. Madrasa, mtoto aende kajifunze pia, ili awe na hofu ya Mungu. Mtoto akiwa na hofu ya Mungu, trust me, hawezi kujiingiza katika matukio kama haya. Kwa hiyo mzazi, una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa kama unavyotaka, si mtoto aliyeshindikana na jamii pia ikamwona kama mtoto ambaye ni sugu na Haeleweki kwenye jamii. Kwa hiyo mzazi, play part yako, jamii pia ikiona mtoto wako ni mwema, basi na yenyewe itamlea vizuri pia. Serikali pia iweke misingi ya mtoto anapomaliza labda elimu yake, basi misingi itengenezwe pia, awe na issue ya kufanya. Mtoto sio anamaliza alafu anakuwa ana issue ya kufanya. Ukosefu wa ajira pia ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kusababisha kwa namna moja ama nyingine vijana wakajiingiza kwenye matukio kama haya. So serikali ijitahidi kwa namna moja, najua haiwezi kuajiri vijana wote, lakini kwa namna moja nyingine iweke ajira ama iweke njia za ajira nyingi sana, ili pia vijana waweze kupata ajira na kujiajiri wenyewe. Bana, hicho ni Kitaa Kinasemaje. Asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane tena siku ya Alhamis kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 9:30. Mchongo mzima ni unatazama live pia kupitia Dodoma TV channel namba 113 kwa yule ambaye anatumia kigamuzi cha Star Times, lakini pia kwa yule ambaye anatumia Dodoma Cable ni channel namba 102, bila kusahau maneno Cable ni channel namba 18. Lakini pia kupitia app ya Azam unaweza ukapakua kwenye simu yako na ukatazama live kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Endelea kufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Dodoma TV, tunasomeka hivyo pia Twitter Dodoma TV, alafu mambo yanakuwa safi kabisa. Asante sana kwa mwanangu mwenyewe anaitwa Director George Chizi ambaye amesimamia mchongo mzima, pia unaonekana live kabisa kwenye screen yako hapa, alafu mimi nakuwa naonekana safi, sina tatizo lolote hapo, au sio? Bye bye.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?